Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mungu amependezwa katika ushirika wa Africa Repent Kenya, na hata tunatumai tuko pamoja na ndugu zetu kwa kiroho Africa Repent Tanzania kwa hii sabato ya Bwana takatifu katika somo na hata uinjilisti. Sema uinjilisti inamaanisha wale ambao hawajapokea Kristo ndani ya mioyo yao, bado ni katika sehemu ya uinjilisti. So kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe, alafu mnenaji ambaye ni Roho Mtakatifu ashughulikie mioyo yetu. Ee Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, uliyekaa juu sana, na mwanae aliyekaa mkono wa kuume wako, Mungu, kupitia Roho Mtakatifu uliotuachia, ambaye ni msaidizi, ambaye ni ahadi ndani ya mioyo yetu Bwana Mungu, tunaomba ukapate kunena nasi kupitia neno lako Bwana Mungu, tukijuazi Bwana, kuna siku inakuja na kuna saa inakuja Bwana, kwamba kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na vitabu vitafunguliwa Bwana, ili Bwana yale tumeyatenda katika mwili yahukumiwe na kitabu kingine kitafunguliwa Bwana, kuangalia kama jina langu, majina ya wapendwa yako mahali pale Bwana Mungu. Tunanyenyekea sasa tukiwa tu duniani na kulilia tu Bwana mahali hapa Bwana, na kulilia hata sehemu zingine Tanzania pale Bwana, Mbeya, na kulilia Bwana hata kwa umpendo ambaye Bwana umegusa moyo wake kupitia muda huu Bwana, katika mtandao Bwana. Nenda ukazungumze nasi Bwana, tusaidie Mtakatifu wa Israeli. Mnenaji ni wewe Bwana, Roho Mtakatifu, nenda ukanene Bwana. Chukua nafasi hii, chukua fursa hii kunena nasi, kutuonyesha chochote kile ambacho kinazuia tusiingie katika ufalme wako Bwana, tusirithi uzima wa milele Bwana. Nenda ukatuonyeshe Bwana katika mauti ya mtu muovu, mauti ya mwenye dhambi, na akiwa pia mtakatifu ambaye ni mtumishi ambaye pia ni muovu. Wacha somo hili Bwana likashughulikie mioyo ya watakatifu na hata wenye dhambi sawa sawa na inavyokupendeza. Na ni kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen. So hili somo ni kifo cha mtu muovu. Kifo cha mtu muovu. Kabla tuende sana, mtu muovu ni mtu ambaye anatenda maovu, ni mtu ambaye anafanya mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Mtu muovu anaweza kuwa mwenye dhambi na pia anaweza kuwa mtakatifu ambaye ameokoka, lakini aenendi katika njia za Mungu. Ameokoka kweli, ni mtumishi kweli, lakini si mtumishi mwaminifu. Ile siku ya nyuma tuliona mtumishi mwaminifu ndo anaingia paradiso. So kunaweza kuwa mtumishi lakini kama aendelei na kazi za Yesu Kristo, huyu akifa anayekuwa sehemu moja na wanafiki, anayekuwa sehemu moja na watu ambao hawajawahi kuokoka katika maisha yao. So hili somo wewe uliokoka linakuhusu, na huyu ambaye hajaokoka pia linamuhusu. So nisilichukulie tu ni kifo cha mtu muovu, mimi nimeokoka, halinihusu. Linakuhusu wewe uliokoka, linakuhusu hata wewe ambaye haujaokoka. So tutajiona katika neno hili kwamba tutakapokufa kama watu waovu, ukifa kama mtu muovu, ni nini unaenda kupitia, ama ni nini mimi naenda kupitia kama mtu muovu? Ili hilo liwe sawa kwa wale waliokoka, ili nisipate imani ya uongo kwamba hili somo ili mimi nimepita ama halinihusu sana mimi. Linakuhusu, linanihusu. Acha tuangalie Mathayo, linamhusuaje mtakatifu aliyeokoka? Mathayo 24 unaweza kuanza 45. Unaweza kusoma.
Kitabu ni cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 45. Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara,
Ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara,
ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine,
ambaye bwana wake Amemweka huyu mtumishi kusimamia watumishi wengine. Inamaanisha ameokoka, ndio maana amepewa kazi na Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo aangalie watumishi wengine
Ambaye bwana wake amemweka kusimamia watumishi wengine katika nyumba yake, ili awape chakula chao kwa wakati unaofaa.
ili awape chakula kwa wakati unaofaa.
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya ile kazi ambayo bwana wake amempatia.
atamkuta akifanya hivyo.
Ni mtumishi na amepewa kazi na anaendelea katika ile kazi. Bwana amekuja, ni Yesu Kristo. Huyu ni mtumishi mwaminifu, anapewa uzima wa milele na anapewa pia rewards, anapewa zawadi. Endelea.
Amin nawaambia, atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote.
Amini nawaambia, Yesu atamweka mtumishi huyo kuwa msimamizi wa mali yake yote.
Lakini kama huyo mtumishi ni mwovu,
Lakini kama huyo mtumishi, inamaanisha bado ameokoka, kama huyo mtumishi ni muovu,
naye akasema moyoni mwake, bwana wangu atakawia muda mrefu,
naye akasema moyoni mwake, bwana wangu atakawia muda mrefu,
kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake
kisha akaanza kugeuka kutoka kwa kazi ya bwana wake, akaanza kuacha kazi ya bwana wake, akaanza kwenda na mwili, akaanza kuwapiga watumishi,
na kula na kunywa pamoja na walevi.
na akaanza kula na akaanza kunywa pamoja na walevi. Pamoja na walevi. Tunajua walevi hawarithi ufalme wa Mungu katika Galatia 5:19. Walevi hawana urithi katika uzima wa milele. So huyu ameokoka, lakini amegeuka kutoka kwa kazi ya Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, ameingilia katika kazi na matendo ya mwili. Bado ameokoka, lakini hataendelea kuokoka hivyo, ataekwa wapi? Endelea tafadhali.
Basi bwana wa mtumishi yule atakuja siku asiyodhani
Basi Bwana ambaye ni Yesu Kristo atakuja wakati huyu mtumishi hajamtarajia, hajadhani kama atakuja wakati huo na saa asiyoijua.
na saa asiyoijua, atamkata vipande vipande
Yesu Kristo atamkata vipande vipande. Huyu ni mtumishi, alikuwa mtumishi lakini si mtumishi tena, anakatwa vipande vipande. Hii ndio ni hukumu ya huyu mtumishi muovu,
na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki,
na kumweka katika sehemu moja pamoja na wanafiki. Wanafiki ni watu ambao hawajaokoka.
mahali ambapo kutakuwa ni kulia na kusaga meno.
Mahali ambapo kutakuwa na kilio, kulia na kusaga meno. Kulia na kusaga meno ni jehanamu. Alikuwa mtumishi, hakuendelea na kazi za Yesu Kristo, akafa. Mimi na wewe tukafa, tusifikirie tutaekwa mahali pazuri, tunaekwa mahali kwa kusaga meno. Hili somo linagusa mtu aliyeokoka na pia linagusa mtu ambaye hajaokoka. Huyu ni mtumishi aliokolewa kweli akawa muovu, muovu bwana wake akaja, aendelei na kazi za Yesu Kristo, Yesu akamkatakata, alafu akamweka mahali ambapo ni kusaga meno, jehanamu. Mimi na wewe katika hili somo linatuhusu, linakuhusu, linanihusu. Kifo cha mtu muovu. Mtu muovu pia ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi anahusika moja kwa moja. So hatutaangalia jinsi mwenye dhambi anahusika, lakini nimekuwa na mzigo kwa neema ya Mungu na ni mzigo wa Mungu kuangalia vipi mtakatifu anahusika hapa, kwa sababu mtakatifu akisikia somo hili anaweza kuwa hili la mtu muovu, basi ni mwenye dhambi, mimi sihusiki. Mtakatifu anahusika hivi. Bwana Yesu asifiwe. So acha tuangalie Waibrania 9 mstari wa 27.
Kitabu ni cha Waibrania 9 mstari wake wa 27. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
Kama vile mwanadamu, mwanadamu ni wewe, mwanadamu ni mimi. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Mama, tuko pamoja? Mwanadamu amewekewa kufa mara moja. So wewe personal umewekewa kufa mara moja. So wewe utakufa siku moja, mimi nitakufa siku moja. Hiyo inafaa ikae katika moyo wako. Ujue utakufa tu siku moja. Kama watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Usifikirie mimi niko tofauti, sawa? Usifikirie uko tofauti. Mungu anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Baada ya kufa
Na baada ya kufa akabili hukumu.
Na baada ya kufa mwanadamu, kile ambacho kinakuja ni hukumu. Waebrania 9 mstari wa 27. Kile ambacho kinafuata ni hukumu. So umewekewa mauti, nimewekewa mauti. Baada ya mauti Mungu anasema ni hukumu. So kwa mtu muovu amewekewa mauti, na akifa samani amewekewa kifo, alafu kitu kinafuata nyuma ya kifo ni jehanamu. Kwa mtu muovu ni kifo, alafu nyuma ya kifo ni jehanamu. Huu ndio mpangilio. So tutakapokuwa tunaendelea katika somo hili lote, tafadhali kwa uwezo wa Mungu ujue kwamba amewekewa kufa mimi na wewe. Kwa mtu muovu ni kifo na jehanamu, ni kifo na kuzimu kwa mtu muovu. Kwa mtu ambaye anaishi maisha machafu hapa duniani, awe ameokoka, ameacha kazi za Yesu Kristo, anakuwa mtumishi muovu. Akifa, kitu ambacho kinafuata next ni jehanamu. Yaani mwili ukiachana na nafsi na roho, mahali roho inaenda ni jehanamu. Kifo na kuzimu zinafuatana kwa mtu ambaye ni muovu. Ufunuo 6 mstari wa 8. Ufunuo 6 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo 6 mstari wake wa 8. Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mwenye rangi ya kijivujivu.
Yohana anasema nikatazama, na hapo mbele yangu kulikuwa na farasi mwenye rangi ya kijivujivu.
Yeye aliyempenda aliitwa Mauti. Yeye aliyempanda aliitwa Mauti,
Huyu mtu ambaye amepanda huyu farasi, inasema jina lake ni Mauti, Mauti,
naye Kuzimu.
naye kuzimu.
Kuzimu.
So inasema mauti naye kuzimu. Nani ako na Biblia nyingine tofauti? Weza soma nitasoma tu ya Kimombo, nimefika King James. Ufunuo 6 mstari wake ni wa 8. Kuna neno hapo. Hii inasema, and I looked and behold a pale horse, and his name that sat on him was Death. Mauti, death. Alikuwa amekalia farasi. And hell followed him. Hell followed him. Hell followed him. Yaani nasema mauti, jina la huyo ambaye amepanda farasi ni mauti, alafu kuzimu ilikuwa inamfuata. So ni mauti, alafu kile ambacho kinafuata mauti kwa mtu ambaye ni muovu ni kuzimu. Mauti na kuzimu ziko hivyo. Ukiona mtu anaishi maisha machafu duniani, ukiona mtu analewa, anasengenya, anatukana, anazini, unaona, anavunja amri za Mungu, anaiba, jua huyu mtu akifa, jua kile ambacho kinafuata ni nafsi yake inaingia kuzimu. Hakuna shortcut, hakuna lala mahali pema peponi. Jua hilo na nijue hilo katika dhamira yangu na dhamira yako, kwa sababu huyu mpanda farasi jina lake ni mauti, alafu kile ambacho kilikuwa kinafuata nyuma ni kuzimu. Ni kuzimu ilikuwa inafuata. Hautasimama useme mimi ni mtumishi niliokoka 2021. Utaambiwa uliishi vipi baada ya huo utumishi? Ulikuwa mtumishi mwaminifu ama ulikuwa mtumishi ambaye alikuwa muovu? Kama ni mtumishi muovu, utakuwa katika wale ambao ni waovu ambao hawajawahi kupata wokovu. Kama hujawahi kuokoka, uko mahali kwa hatari zaidi, kwa sababu sasa ukifa waingia kuzimu direct. Tuko pamoja? Kama hujawahi kuokoka, wewe ukifa tu sasa pa, kila ambacho kinafuata ni kuzimu. Haina shortcut. Haina pengine kwa mawazo yetu huyo mtu, hakuna kitu kama hiyo. Sasa soma toleo ya Kiswahili yote.
Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mwenye rangi ya kijivujivu.
Ufunuo 6:8, nikatazama
Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mwenye rangi ya kijivujivu. Yeye aliyempanda aliitwa Mauti,
yeye aliyempanda huyo farasi aliitwa Mauti,
naye Kuzimu alikuwa akimfuata nyuma yake kwa karibu.
naye kuzimu alikuwa akimfuata.
Mama, tuko pamoja? Naye kuzimu alikuwa akimfuata nyuma yake
Kwa karibu.
kwa karibu. So mauti inafuata kuzimu kwa karibu. Next.
Wakapewa mamlaka juu ya roho za robo ya dunia,
Wakapewa mamlaka juu ya robo ya dunia,
kuua kwa upanga, njaa, tauni na kwa wanyama wakali wa dunia.
kuua kwa upanga, njaa, tauni na kwa wanyama wakali wa dunia. So walikuwa wakiuliwa, wakiingia kwa mauti wanaingia kuzimu, wakiingia kwa mauti wanaingia kuzimu. So hebu chunguza moyo wako, ni kipi kichafu katika moyo wako? Ni kipi kichafu katika moyo wangu? Alafu nisijifariji, kwa sababu mtu muovu ni yule mtu anafanya maovu, ni yule mtu anawaza maovu, ni yule mtu anatenda maovu kinyume na amri za Mungu. Na Mungu anasema huyo mtu lazima atakufa, na akifa kile ambacho kinapata kifo kwa karibu ni mauti. Tuko pamoja? Ni mauti. So nianze chunguza moyo wangu, chunguze moyo wako. Kama mwenye dhambi, kama mtakatifu, ujue kuna kitu kinakufuata. Kifo lazima utakutana nacho. Na ni nini iko nyuma ya kifo chako? Rejelea Waibrania. So hili ni swali unafaa ujiulize, nitakufa ndio, lakini nini iko nyuma yangu? Utakufa siku moja, Yesu utakufa, lakini nini iko nyuma? Kwa sababu mpanda farasi alikuwa anaitwa mauti, na kile ambacho kilikuwa kinafuata nyuma ilikuwa ni kuzimu, jehanamu. Wewe utakufa siku moja, sawa, lakini mpaka uelewe, Abraham alikufa, alikuwa mtakatifu. Abraham akifa, nyuma yake kuna paradiso. Lazaro alikufa, nyuma yake kulikuwa na paradiso. So kifo cha mtakatifu ndani ya Kristo Yesu kuna mauti na kuna paradiso. Yule anaishi maisha masafi, mtakatifu na servant ambaye ni faithful, lakini mwenye dhambi, ama mtakatifu ambaye ni muovu, kifo chake nyuma kuna kuzimu. So mimi na wewe, kifo chako nyuma kuna nini? Kifo ni dhahiri. Kifo ni dhahiri. Unafikiriaje? Mtu ambaye hajaokoka lazima atakufa. Direct kwa Biblia, nini iko nyuma yake? Jehanamu, kuzimu iko nyuma, kwa sababu mpanda farasi ni mauti, alafu nyuma kuzimu ilikuwa inamfuata karibu karibu. Waona? So mtu ambaye ni mwenye dhambi bila kufikiria mara mbili lazima atakufa, na nyuma ya kifo yake nini iko? Kuzimu. Awe babako, awe mjombako, awe babangu, awe mtoto wangu, awe shangazi yako, awe mchungaji anaishi maisha machafu. Kifo nini iko nyuma? So kifo hata si kitu cha kuongelea sasa hivi. Kitu ambacho inafaa nijiongelee ni nini iko nyuma ya kifo changu? Nini iko nyuma ya kifo chako? Halafu nione, je, niko na muda? Hujui siku utakufa, sijui siku utakufa, sijui tarehe, haujui mahali gani, haujui wakati gani, lakini Mungu anasema umewekewa appointed. Appointment inamaanisha kuna siku imepangwa, tarehe imepangwa, mahali imepangwa, muda umepangwa, mwezi umepangwa tayari hata kabla mimi na tuzaliwe. Niambie kama utakuwa na nafasi ya kuendelea kuishi maisha maovu hapo ukiwa ndani ya Kristo, ama uendelee kuishi maisha maovu kama mwenye dhambi na bila kusukumwa na neno la Mungu kwa toba na imani ndani ya Kristo Yesu, uishi maisha masafi. Tutarejelea Waebrania 9 mstari wa 27
Waibrania 9 mstari wake wa 27, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
mpaka hapo. Mwanadamu amewekewa, nimewekewa, umewekewa kufa mara moja, baada ya kifo,
na baada ya kufa akabili hukumu.
na baada ya kufa akabili hukumu. So tutaangalia maneno ambayo ni msingi. Kufa ni nini? Hapo kuna kufa na kuna hukumu na kuna kuzimu. Tumepata maneno matatu. Kufa ambayo ni lazima, ila kwa wale tu ambao Mungu amewachagua atawanyakua, lakini kwa mimi na yeye ambao hatujajua hayo, nisijiweke kwa hilo kundi. So kuna kufa, alafu kuna hukumu, alafu kuna kuzimu. So kufa ni nini? Tuangalie Mwanzo. Hatuwezi kujua kufa ni nini mpaka tujue kuishi ni nini. Nikijua kuishi ni nini, nitajua kufa ni nini. So kuishi ni nini? Kufa ni nini? Kupitia kujua kuishi ni nini. Mwanzo 2 mstari wa 7.
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu alimuumba mtu Kutoka mavumbi ya ardhi alichukua mavumbi akayakusanya, akayakusanya,
Akampulizia pumzi ya uhai puani mwake,
akampulizia. Haya mavumbi ambayo yamechukuliwa, yamekusanywa, mkono ukatengezwa kwa mavumbi, mguu, kichwa, mavumbi, lakini Mungu akampulizia, Mungu akapulizia,
naye mtu akawa kiumbe hai.
naye mtu akawa kiumbe hai. Hapo tuwe makini, ni udongo, ni mavumbi yamekusanywa. Haya mavumbi, Lydia, haya mavumbi yanaitwa mwili. Huu mwili ndio mavumbi, huu mwili ndio mavumbi. Pumzi ya Mungu ilipoingia kwa huu udongo, pumzi ya Mungu ilipoingia kwa haya mavumbi, mtu akawa kiumbe hai. Kiumbe hai inamaanisha soul. Hii pumzi imetoka kwa Mungu, ndiyo mtu huyu ambaye ametengezwa kwa udongo ni vumbi, alafu hino, huyo ndio Tom, huyo ndio John, huyo ndio Lydia. Hiyo pumzi ndiyo nafsi. Umeelewa? So, huu mwili ni udongo, hino pumzi, huyo ndio Karo, huyo ndio Adam, huyo ndio Omondi. Omondi anaamka kama Omondi, Adam anaamka kama Adam. So mwanadamu ni kiumbe hai kwa sababu ya pumzi. So katika kufa vitu viwili vinatengwa. Yule mtu ambaye ni Lydia, ambaye alipuliziwa, ule udongo ulipopuliziwa Lydia akaingia. Huyu Lydia anapoondolewa mwili unabaki kando, alafu ile pumzi ambayo ni soul, ni nafsi, inapoondoka, hii sasa ndio inaitwa mauti. Kutengwa kwa Lydia ambaye ni pumzi ya Mungu. Lydia ametoka, alafu huu mwili wa Lydia ndio unarudi kwa mavumbi, alafu hii ndio nafsi ndio anaitwa Lydia. Hii ndio inahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Moses huyu akitengezwa udongo, ule udongo si Moses. Elewa kitu kimoja, ule udongo si Moses. Moses ni yule ambaye Mungu amefanya huyo akaingia hapo kwa huo udongo, huyo ndio Moses. So kufa ni nini? Huyu Moses anaondoka, huyu anaondoka, alafu yule ambaye sasa ni si Moses, ni vumbi lile, ni vumbi lile linarudi mchangani, alafu huyu pumzi inaenda kuhukumiwa aidha paradiso ama jehanam, kwa sababu tunaongea kuhusiana na kifo cha mtu muovu. Huyu pumzi, na isiyo hivyo, nasema tu huyu pumzi sasa, huyu mtu, hilo nafsi inashuka jehanamu. Umeelewa? So mimi si mimi, huu mwili ni mavumbi, mimi niko ndani, au nioni? Niko ndani, ni pumzi, niko ndani. Hii ni lote unaona ni vumbi. Mungu asemi alichukua Adam akakusanya kusanya. Alisema alichukua vumbi akakusanya. Hii vumbi ni vumbi, alafu ile pumzi ndio Adam. Hii pumzi ndio nafsi. Hii pumzi ikitoka inaenda kuhukumiwa, ni muovu jehanamu. Natumai kwa neema ya Mungu umeelewa kifo ni nini. Naweza rejelea tena ile andiko tafadhali, Mwanzo 2 mstari wa 7.
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai.
Naye mtu akawa kiumbe hai. Mavumbi, pumzi, kiumbe hai. Tuangalie Zaburi 104. Zaburi 104 mstari wa 29.
Kitabu ni cha Zaburi 104 mstari wake wa 29. Unapoficha uso wako
Mungu anapoficha uso wake, wanadamu wanapata hofu.
wanapata hofu, unapoondoa pumzi yao
Unapoondoa pumzi yao, unapoondoa nafsi yao, unapoondoa nafsi, Moses anapoondolewa, unapoondoa pumzi yao,
wanakufa na kurudi mavumbini.
wanakufa. Mungu akiondoa pumzi, mwanadamu ndo anakufa. So kifo ni pumzi ikiondolewa.
Pumzi ikiondolewa, nafsi ikiondoka, hiyo ndiyo mauti. Wanakufa na kurudi, wanakufa na kurudi mavumbini.
Mavumbini.
Asante, wanakufa na kurudi mavumbini. So nafsi ikitoka, pumzi ikitoka, huu mwili unarudi kwa mavumbi. Mungu anasema hiyo ndio kifo. So hii ndio hatua, hii ndio process. Andaa moyo wako, hii ndio process utapitia. Andaa moyo wako, hii ndio process nitapitia. Andaa moyo wako, niandae moyo wangu. Hiyo ndio process utapitia Lydia siku moja. Hiyo ndio process utapitia mama siku moja. Hiyo ndio process Moses siku moja utapitia. Hiyo ndio hatua ambayo Petro utapitia siku moja. So, yafaa nijitayarishe katika moyo, yafaa nijitayarishe katika fikra, yafaa nijitayarishe kiroho na kimwili kwamba kuna siku nitapitia hili tukio. Tukio gani? Nafsi yako itatengwa na mwili wako, na hiyo itakuwa kifo. Mwili utarudi kwa mavumbi, halafu nafsi ya muovu inaingia kuzimu. Tuangalie Mwanzo 3 mstari wa 19.
Kitabu ni cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako
Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako
hadi utakaporudi ardhini,
hadi utakaporudi ardhini,
kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo,
kwa kuwa ulitwaliwa kutoka kwa ardhi.
kwa kuwa wewe u mavumbi,
Kwa kuwa wewe mwanadamu, mimi nisifikirie ni Adam tu. Wewe ni mavumbi. Wewe ni mavumbi. Hii inafaa ingie vizuri katika moyo wako na katika moyo wangu. Mimi ni mavumbi, na siku moja mavumbi yatarudi kwa mavumbi, mwili wako utarudi mahali ulikuwa, alafu nafsi yako itaenda kuhukumiwa. Ya mwovu inaenda kuzimu.
kwa kuwa wewe u mavumbi,
Kwa kuwa wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi,
na mavumbini wewe utarudi.
na mavumbini. Mungu anasema huu mwili wangu, mwili wako ujue ni mavumbi, na kuna siku huu mwili utarudi katika mavumbi. Hilo ni neno la Bwana, halijawahi kupita, halitawahi kupita. So nijue kabisa, nisiishi duniani nikijisahau, nisiweke kifo mbali katika tarehe ya akili zako. Weka kifo karibu kabisa, kwa sababu ni neno la Mungu, na kuna siku mwili umewekewa, nimewekewa, utarudi kwa mavumbi, nafsi ikahukumiwe. Ya muovu jehanamu, ya mtumishi ambaye ni muovu jehanamu, ya mtumishi ambaye ni mwaminifu paradiso. Yako iko wapi? Katika sai kauli yako ni ipi? Na yangu je? So acha tuangalie, natumai Mungu ametuonyesha mengi. Mimi ni mavumbi, wewe ni mavumbi. Wakati siku moja umewekewa, nimewekewa, ili huu mwili utarudi kwa mavumbi, alafu nafsi itatoka, nafsi inaenda kuhukumiwa. Mauti tumeona ni nini, na umewekewa, nimewekewa. So pengine unajiuliza, utakapoanguka chini tu paa, nini huwa inafanyika? Huwa inachukua muda ama huwa inafanyika tu hapo hapo? Hukumu huwa inakuja baadaye ama inaanzia hapo? Katika hili somo pia nashukuru Mungu, ufungue tu masikio yako. Ufungue masikio yako. Katika hukumu kuna hukumu mara mbili. Ni somo moja lakini limebeba mambo mawili ndani yake ambao ni vyema kabisa utambue hivi na nitambue hivi. Kuna hukumu mara mbili. Kuna hukumu ya kwanza ni katika ziwa la moto. Samahani, hukumu ya kwanza ni kuzimu na hukumu ya pili ni katika ziwa la moto. So tutakapokuwa tunaangalia haya pia ujue kuna hizi hukumu mara mbili. Wakati tu paa mwili unaondoka kwa samani, nafsi inaondoka kwa mwili, hukumu ya kwanza huwa inaanza. Waibrania tumesoma 9 mstari wa 27. Mungu anasema baada ya kifo nini inafuata? Hukumu. Hii hukumu inafaa uelewe ni hukumu ya kwanza. Either jehanamu ama paradiso, ukingoja hukumu ya mwisho katika ziwa la moto. Mama, tuko pamoja? Sawa sawa. So Ibrania anasema baada ya kifo, kifo tumeona ni mwili kutengwa na nafsi. Mwili inarudi mavumbini, alafu nafsi inaenda kuhukumiwa. So sasa tunaangalia hukumu. Sawa? Baada ya kifo ni hukumu. Umeelewa? So nisifikirie hukumu Nikifa naenda mahali nazunguka zunguka duniani, pengine hauzunguki duniani, hauzunguki. Ukifa kuna hukumu ya kwanza na kuna hukumu ya pili immediately. Acha tuangalie kitabu cha Luka 16. Luka 16 unaweza kusoma mstari wa 22.
Kitabu ni cha Luka 16 mstari wake wa 22. Wakati ukafika yule maskini akafa,
Wakati ukafika yule maskini akafa,
nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu.
nao malaika wakamchukua, malaika wakamchukua. So mtu akifa, malaika, kuna malaika huyu ni mwenye haki. Mwenye haki akifa, kuna malaika anamchukua nafsi yake, anaipeleka kwa kifua cha Abrahamu. Kifua cha Abrahamu ni paradiso. So ukiona mtu ambaye ni mtumishi mwaminifu akifa tu hivi leo, hapo hapo malaika anachukua nafsi yake, mwili unarudi kwa mavumbi, watu wanalia, tunalia, tunalia, mwili unarudi kwa mavumbi, alafu nafsi yake malaika anaenda nayo, anaika mahali kunaitwa paradiso kwa kifua cha Abraham katika Agano la Kale. Ni kivuli cha paradiso kwa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Waona hafi, alafu anakaakaa, anazunguka zunguka, anazunguka, madeni yake sio hajalipwa, anapiga nyanya, anafuata babu. Hakuna kitu kama hiyo. Anakufa tu hivi, malaika yuko hapo, anachukua nafsi yake anaipeleka paradiso kwa kifua cha Abraham. Kungoja nini? Kungoja siku ya mwisho, wakati ufufuo wa kwanza wa watakatifu waende wakae miaka 1000, tukae miaka 1000 na Yesu Kristo, alafu tusimame baada ya miaka hiyo ikiisha, vita viendelee, vifanyike vita, baada ya vita kuisha, ufufuo wa pili, wenye dhambi wafufuliwe, tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Inaitwa judgment of the white throne, kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Wenye haki wawe rewarded, wapewe tuzo, wapewe miji, wapewe uzima wa milele wenye haki. Wenye dhambi majina yao yakose, wahukumiwe kwa matendo yao wote, majina yao yakose, wawekwe katika ziwa la moto. Watakatifu wahukumiwe katika njia zao, si zao, njia za Kristo ndani yao, njia za Kristo ndani yao katika vile vitabu. Watakatifu ni matendo ya Kristo ndani yao. Walitembea vipi? Kama ni waaminifu, uzima wa milele. Hawakuenda kwa uaminifu, matendo yao ni uzinzi, usherati, wamefutiliwa mbali, majina yao hayapatikani, wanawekwa kwa ziwa la moto, kundi moja na wanafiki. Sasa rejelea tena 22 Luka
Kitabu ni cha Luka 16 mstari wake wa 22.
16:22.
Wakati ukafika yule maskini akafa,
Wakati ukafika yule maskini akafa.
nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu.
Alipo mwili ulipotengana na nafsi tu, malaika akachukua nafsi akaipeleka paradiso. Next.
Yule tajiri naye akafa na akazikwa.
Yule tajiri akafa. Inamaanisha nafsi ya yule tajiri iliondoka kwa mwili. Mwili wa tajiri ukabaki duniani, wakilia, wakiomboleza, ndugu zake watano wanalia na wengine wakiomboleza, marafiki wanaomboleza, wanaomboleza, lakini nafsi yake inahukumiwa. Ilipelekwa wapi? Next, samahani. 23
Kule kuzimu,
mpaka hapa. Kule kuzimu. Unaona Lydia, mtu akifa tu, mama Moses, mtu akifa tu nafsi inahukumiwa. Ya muovu ambayo tunaiangalia inashuka kuzimu, haizunguki mahali pengine popote. So unaanzia hapo kuzimu. Kama vile mwanadamu amekiwa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, first judgment.
Kule kuzimu alipokuwa akiteseka,
Kule kuzimu alipokuwa akiteseka huyu tajiri, akiteseka akiteseka,
alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali,
alitazama juu akamwona Abraham kwa mbali,
naye Lazaro alikuwa karibu yake.
naye Lazaro alikuwa karibu yake.
Hivyo yule tajiri akamuita.
Mpaka hapo ni sawa, tutarudi tena hapo, lakini ule msisitizo Mungu ametaka tuone ni kwamba mwili wako ukiachana na nafsi yako, mara hiyo hiyo unahukumiwa.
Unapelekwa kuzimu. Kifo cha mtu mwovu kuzimu. Sawa sawa. Kule kuzimu unaanza kuteseka. Huku juu watu wanafanya nini? Elewa. Elewa tafadhali. Mtu mwovu akiondoka tu kwa mwili hivi. Mfano yuko hospitali Makadara. Madaktari wanasema huyu ashakufa. Sawa? Hata kabla mumzike, hata kabla tuanze kufanya mchango, huyu mtu tayari kwa kuzimu, anateseka. Waona? Waelewa? Lakini hata kabla hujapigiwa simu ambiwe nanio fulani amekufa, wakati anakufa tu hivi anaingia kuzimu hata bila mtu yote kujua. Maana kisa ingine watu, huyu alikufa lisali moja. Hilo lisali alipokufa tu sekunde anakufa tu hivi, anaingia kuzimu mara moja, anaanza kuteseka. Hata kabla tujaanza kulia, huyu mtu tayari yuko kuzimu. Hiyo inafanyika tu pa Lydia, inafanyika tu pa. Haya ni habari, ndio tunaanza kulia, tunaanza kusema vile tutapumzisha mavumbi mwili. Unaona venye ni haraka. Kuzimu sio haiko mbali, iko karibu kwa mwenye dhambi, karibu kwa mtumishi ambaye aliokoka lakini anaishi maisha ya mwili. Kuzimu iko karibu. Iko karibu sana sana. Inafuatana. Mpanda farasi ni mauti, kuzimu iko karibu yake. Hilo naamini Mungu ametuonyesha. Acha tusome Zaburi 86 86 13, 86 13.
Kitabu ni cha Zaburi 86 mstari wake wa 13. Kwa maana upendo wako ni mkuu kwangu,
Kwa maana upendo wako ni mkuu kwangu,
umeniokoa kutoka kwenye vilindi vya kaburi.
imeniokoa kutoka kwenye vilindi
Vya kaburi.
vya kaburi. Vilindi vya kaburi. Unaweza soma King James ya Kimombo? Biblia yako inasemaje? Petro, Zaburi 86:13. Acha tuone hiyo toleo kabla hatujasoma ya Kimombo.
Zaburi 86 mstari wake ni wa 13. Nasema hivi: maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiokoa nafsi yangu na kuzimu.
Yeah, umeokoa nafsi yangu na kuzimu. Unaweza soma ya Kimombo, imepoteza neno moja hapo lakini ni sawa, imeeleza kuzimu vyema.
Psalms 86 verse 13. For great is thy mercy toward me, and thou hast delivered my soul
My soul, nafsi,
from the lowest hell.
nafsi, nafsi, lowest, lowest, chini, alafu hell, kuzimu. Elewa hii, kuna nafsi, alafu kuna chini, vilindi, chini, alafu kuna kuzimu. So mwili huwa unabaki duniani. Sawa? Mwili unabaki duniani, unabaki ukichimbiwa, unachimbiwa sita. Sawa? Nachimbiwa sita. Mwili unabaki hapo kwa sita. Mtu muovu, mtu mzinzi, msherati, aheshimu wazazi, anaishi maisha machafu. Akifa mwili wake huwa unaekwa sita. Ukiwekwa hapa sita, alafu mwili unabaki sita, lakini nafsi inashuka chini kuzimu. Ndio inasema hivi. Inasema soul, alafu lowest, alafu hell. Soul, nafsi, lowest, chini, kilindi, chini, alafu hell, kuzimu. So soul, nafsi inaingia chini kuzimu. Mwili unabaki wapi? Sita. Hivyo ndio inafanyika mtu akifa. Alikuwa msherati, alikuwa mzinzi, alikuwa amekufa. Mwili ulipotengana tu hivi, mwili sisi ndio tunaenda kuweka sita, lakini nafsi ishatangulia kabisa. Nafsi ishatangulia kabisa, iko kuzimu inateseka. Sisi tukifikiria venye tutachukua huu mwili tuweke kwa sita, sita, nafsi tayari ishatangulia. So mtu akifa Tukiona tumezika ndio tunasema tumemaliza kazi. Hata kabla tuzike, kama ni muovu, nafsi yake tayari imeshuka wapi? Imeshuka kuzimu. Tayari nafsi yake iko kuzimu. Na nisione haya kuambiwa hivi na usione haya kuambiwa hivyo. Ya, awe mjombako, awe nani, awe nani, wewe jua tu katika moyo. Licha kwa saa zingine tunaomba tutumie hekima, lakini jua tu katika moyo kama hakuwa sawa na Yesu Kristo, kama alikuwa ameokoka na alikuwa anaishi maisha ya mwili, jua kabisa sisi tunaenda kuchukua huu mwili tuweke kwa sita, lakini nafsi tayari iko kuzimu chini, ishatangulia. Nafsi ya mtu muovu, nafsi ya mtu muovu, na mtakatifu anaishi maisha machafu. So acha tuangalie mwili wa unabaki wapi. Mwili unabaki juu tu. Naweza angalia Mhubiri 12 mstari wa 5. Mhubiri 12 mstari wake ni wa 5, Ecclesiastes.
Kitabu ni cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 5. Wakati watu watakapoogopa
Wakati watu watakapo ogopa
kilichoinuka juu
kilichoinuka juu
na hatari zitakazokuwepo barabarani,
na hatari zitakazo kuweko barabarani,
wakati mlozi utakapochanua maua
wakati mlozi utakapochanua maua
na panzi kujikokota,
na panzi kujikokota,
nao usiwe na shauku ya kitu chochote,
nawe usiwe na shauku ya kitu chochote.
ndipo mwanadamu aiendea nyumba yake ya milele.
Hapo ndio tuende katika utaratibu. Ndipo mwanadamu anaiendea nyumba yake ya milele. Ndipo mwanadamu anaiendea nyumba yake. Uko na nyumba unaiendea. Hapa ni safari. Hapa ni safari kwako na kwangu. Kuna mahali nyumba tunaiendea. Hivyo ndio Roho wa Mungu anasema kwa mhubiri, mwanadamu anaiendea nyumba yake. Miaka ikisonga, miaka ikisonga, unaiendea hiyo nyumba yako. Endelea.
Ndipo mwanadamu aiendea nyumba yake ya milele,
Ndipo mwanadamu anaiendea nyumba yake ya milele,
na waombolezaji wakizunguka barabarani.
nao waombolezaji wakizunguka, waombolezaji wakizunguka duniani. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa anacheza mpira wa kikapu vizuri sana, alikuwa mkimbiaji mzuri sana, alikuwa anasaidia watu sana, alikuwa lakini pia alikuwa na hivi, alikuwa na hivi, alikuwa na watu wakiendelea kuongea, watu wakiendelea kuongea, watu wakiendelea kuongea, watu wanasema huyu ambaye mnamuongelea ashaingia nyumba yake, ashafika katika nyumba yake ya milele, katika first judgment, kuzimu. Na ukiwa kuzimu, nyumba yako ya milele ni hiyo hiyo. Hiyo kuzimu inaenda kutupwa kwa ziwa la moto, na unaingizwa huko huko katika ziwa la moto, mimi ama wewe. So angalia nyumba yako ya milele ni gani mpaka sasa hivi. Mwili wako na nafsi zikiachana na pumzi ya Mungu, ni wapi mwili wako, ni wapi nafsi yako, ni wapi wewe wa ndani utaenda milele? Nyumba yako ni gani? Halafu nione hapa pengine waambiwa hapa si nyumbani, utatoka. Na hapa si nyumbani, nitatoka. Nyumba iko mahali tunaelekea. Nyumba iko mahali mwili utaekwa kwa sita, lakini nafsi itashuka chini kuzimu. Kama ni mtu muovu, kama ni mtumishi ambaye pia ni muovu, hiyo ndiyo nyumba yako. Na kwa sasa mpaka tumefikia hapa, je, umeokoka? Je, umepata toba katika dhambi? Je, unaishi maisha gani? Je, unatembea katika amri za Mungu? Je, amri za Mungu zimeandikwa katika mimo ya moyo wako? Je, Roho wa Mungu anaishi ndani ya moyo wako? Je, waongozwa na Roho wa Mungu? Hata mitume waliogopa. Akina Petro waliogopa. Si kuogopa kwamba eti wanaogopa kuzimu, wako na hakikisho wameokolewa, lakini wanasema hukumu inaanza ndani ya nyumba ya Bwana. Na kama inaanza nyumba ya Bwana, itakuwaje huko nje? Mtu mtakatifu alisema hivyo, kanisa lilisema hivyo, Petro kupitia Roho wa Mungu anasema kama hukumu inaanza na sisi, yeye akijiweka hapo, sisi inaanza na hukumu. Je, wale walioko nje? Nafikiri alikuwa anabakia tu gani? Ni kwa sababu alikuwa anajua inamaanisha nini kuokoka na kuendelea kuwa mwaminifu, na inamaanisha nini kuokoka na kutokuendelea kuwa mwaminifu. Inamaanisha kuna nyumba utaingia milele, na inamaanisha wale ambao pia hawajaokoka watamalizia vipi? Milele katika jehanamu, milele katika ziwa la moto.
Hapa si nyumbani, hapa ni ufanye marekebisho, ni uhakikishe kila shimo katika maisha yako, maisha yangu ambayo haiko sawa imerekebishika kwa kukiri mbele za Bwana uovu na kuachana nao na kukaa katika imani ya Yesu Kristo na kuamini damu ya Yesu Kristo na kuweka imani kabisa bila kurudi hata nyuma, bila kuwa na wazo lolote, bila kuwa na chochote kwa moyo, aidha uzinzi ama usharati, pombe, ulevi, chang'aa, sigara, mazoea na neno la Mungu, fitina, ukorofi, chochote kwa moyo hakifai kuwa hapo. Chochote hakifai kwa mtakatifu, kwa mwenye dhambi. Noa alipoambiwa Mungu analeta gharika, Noa hakuzubazuba. Noa alipokea, maandiko yanasema alipokea ujumbe huo kwa hofu, na kwa hofu kubwa, hofu ikamsukuma atengeze safina. Na naweza kuona Noa, naweza kumuona Noa alikuwa ameokoka kweli, alikuwa msafi, maandiko yanamshuhudia kweli, alikuwa mkamilifu kweli, lakini anapotengeza safina si eti ni mwenye dhambi. Anatengeza safina akiwa ameokoka na amejaa hofu. Wapendwa, hii safari si mchezo. Noa alikuwa ameokoka na bado maandiko yanasema kwa Ibrania alisongezwa na hofu kwa sababu gharika inakuja, na ameokoka, ni mkamilifu, ni mwenye haki katika kizazi chake chote Noa. Na akitengeza safina, alitengeza safina akiwa na hofu. Sembuse mwenye dhambi ambaye hajaokolewa, sembuse mtakatifu ambaye anaishi akifikiria yuko sawa na anaendelea kukaa katika uovu. Noa aliishi maisha matakatifu akiwa ameokoka, akitengeza safina tayari ashaokoka, lakini bado ako na hofu ya Mungu. Anajua gharika inakuja, na asipofanya vile Mungu anasema atahukumiwa kama wale wengine. Weza kuona kila shimo katika maisha yako sahihi. Naweza kuona kila shimo kwa maisha yangu sahihi. Noa hakufanya mchezo wa kutengeneza safina. Anaona mahali mbao haijakaa vizuri, anasema hili itaingiza maji, toa hii mbao, weka nyingine. Wafikiri tu angesema iko tu sawa, wacha nikae, wacha ningoje. Maji angeingia na angekufa, angekuwa servant ambaye si mwaminifu. Alikuwa anatengeneza safina akiwa makini, kila shimo alihakikisha limezibwa. Kuna mashimo mangapi katika maisha yako ya kiroho? Kuna mashimo mangapi Lidia katika toba? Mama, kuna mashimo mangapi katika toba ambao wasema mimi sijaokoka? Kuna shimo la kutokuamini, hilo nafaa ulikiri mbele za Bwana na ukubaliane na neno. Hilo shimo lizibwe na imani ya Yesu Kristo. Hilo shimo lifunikwe na damu ya Yesu Kristo. Na kwa mtakatifu pia, ni mapungufu gani bado endelea nayo? Ni tabia gani Mungu anasema hii siitaki na bado una compromise nayo? Hilo ni shimo. Gharika ikija ambayo ni moto, utazama. Utakuwa ndani na wanafiki. Si wewe, si mimi, sote. So mpaka hapo tumeona, kiangalia nafsi ya mwenye dhambi inashuka kuzimu. Ni nini inafanyika kuzimu? Mtu muovu, mtu muovu. Naweza angalia Zaburi 9 mstari wa 17. Zaburi 9:17.
Kitabu ni cha Zaburi 9 mstari wake wa 17. Waovu wataishia kuzimu.
Waovu wataishia kuzimu. Mtu muovu, Mungu amesema tayari, mtu muovu anaishia kuzimu. So wewe ujue, mimi nijue, mtu muovu anaishia kuzimu. Mtu muovu anaishia kuzimu. Haina shortcut. Muovu ni nani? Muovu ni mtu analewa. Muovu ni nani? Ni mtu anavuta bangi. Muovu ni mtu ana mawazo mabaya. Muovu ni mtu anasengenya. Muovu ni mtu gani? Mungu anasema huyu ataingia kuzimu. Yaani nafsi ikitengana na mwili, yeye ni kuzimu. Mwili unabaki sita, nafsi inashuka chini. Mpendwa, angalia sana kabla nafsi, mwili wako uwekwe kwa sita, nafsi yako itakuwa imetangulia wapi? So unaweza soma Mathayo 13 mstari wa 38. Huko kuzimu kuna nini? Kuna furaha. Nafsi ya mtu muovu, mtu ambaye analala na bibi za wenyewe, mtu ambaye analala na bwana za wenyewe, mtu ambaye anatukana matusi makubwa, mtu ambaye anatoa mimba. Huyu ni mtu muovu mbele za Bwana, na nafsi yake ikitengana na mwili, mahali anaingia ni kuzimu. Mathayo 13:38 tafadhali.
Kitabu ni cha Mathayo 13 mstari wake wa 38. Shamba ni ulimwengu, na mbegu nzuri ni ya wana wa ufalme,
Shamba ni ulimwengu, mbegu nzuri ni ya wana wa wafalme.
magugu ni wana wa yule mwovu.
Magugu, mama tuko pamoja, magugu. Endelea.
Yule adui
Yule adui aliyepanda magugu ni Ibilisi.
Mavuno ni mwisho wa dunia
Mavuno ni mwisho wa dunia
na wavunaji ni malaika.
na wavunaji ni malaika.
Kama vile magugu yang'olewavyo
Kama vile magugu yanapong'olewa, magugu yanang'olewa na kuchomwa moto,
na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia.
ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake,
Mwisho wa dunia, mwana wa Adamu atatuma malaika zake,
nao watakusanya kutoka ufalme wake
nao watakusanya kutoka ufalme wake
kila kitu kinachosababisha dhambi,
kila kitu kinachosababisha dhambi, kila kitu ambacho kinasababisha dhambi kitakusanywa. Kila kitu mama, kila kitu. Uzinzi unasababisha utende dhambi, we ni mzinzi, utakusanywa, hautaepa. Ni ukiri sahi uache, ni utubu sahi uache. Endelea tafadhali.
nao watakusanya kutoka ufalme wake
Nao watakusanywa kutoka ufalme wake
kila kitu kinachosababisha dhambi
kila kitu kinachosababisha dhambi.
na watenda maovu wote,
Kitu kinachosababisha dhambi kitakusanywa na wale wanaotenda maovu. So wale wanaotenda maovu wanaingia kuzimu. Mhubiri, Zaburi inaeleza hivyo, na pia wale ambao wanayatenda, Agano Jipya ina confirm, Yesu ana confirm. So nisiseme nimeokoka, lakini kama unafanya maovu, kuzimu utaingia. Kuzimu utaingia. Nisiseme sijaokoka, pengine niko na nafasi, kuzimu tayari wewe uko ndani. Niangalie sasa na uangalie sasa 42 tafadhali.
nao watawatupa katika tanuru la moto,
Nao watatupwa katika tanuri la moto,
ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno.
angapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. So hapa duniani unaishi kama muovu, naishi kama muovu. Mungu anasema mahali pako utakapokufa, hukumu yako na yangu ni katika moto ambao kutakuwa na kulia na kusaga meno. So nikiona mtu mlevi nione anaenda kusaga meno, mzinzi anaenda kusaga meno, mwenye dhambi anaenda kusaga meno. Mtu ambaye matusi inatoka kwa mdomo yake, usimwangalie na jicho lingine tofauti hilo. Kama ni wewe, kama ni mimi, nijiangalie na neno la Bwana, nijue huyu akifa sasa anaingia jehanamu. Mimi vile vile mtakatifu pia ambaye anaishi maisha machafu, usifikiri alikuwa kiwango cha juu, alikuwa na mafundisho ya juu, alikuwa na upako, lakini kama alikuwa analala na bibi za wenyewe, jehanamu anaingia. So usichekwe na unajua zile kazi alizifanya. Yes, alizifanya. Lakini je, aliishi maisha masafi? Alikuwa sawa ambaye ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ili nisiwe na hofu ya kuweka judgment kwa mtu ambaye kwako kwanza na kwa mtu ambaye anafanya uovu na ameondoka, na nisichanganyikiwe, nisifikirie sana. Alikuwa anaishi maisha gani? Haya, huyu bila shaka alikuwa servant ameokoka lakini muovu. Yesu anasema huyu yuko kuzimu sasa hivi. Mwili tukaweke kwa sita, lakini nafsi yake iko kuzimu. Tosha. Nijionye, ujionye. Alikufa, alikuwa anaendelea kwa toba akiwa mzaa. Nisifikirie huenda aliondoa hiyo huenda. Rudi kwa neno. Neno limweke mahali pake, na likimweka mahali pake litakuweka mahali pake. Huyu mpendwa kweli tumempoteza. Yesu alikuwa hajaumwa ndani yake. Bado alikuwa kwa hii na hii. Wapendwa ambao mko hapa, mko hai. Mungu anasema mtu yote ambaye yuko hai anaishi maisha hayo, sehemu yake ni hiyo. Tubuni. Kwisha, muamini Kristo. Neno la Mungu alikupembeleza, mbona ukapembeleze? Mbona ujipembeleze? Mbona ujitendekeze? Ujitendekeze ndio ingie paradiso? Nijitendekeze ndio niingie paradiso? Ninichukue huu upanga nijiweke mwenyewe na ujiweke mwenyewe. Ujue kuna kuzimu na kungoja mtu muovu. Tanuri la moto, mahali kutakuwa na kulia na kusaga meno. Usijitendekeze kwa neno la Bwana. Tubu kutubu Lydia. Geuka kweli Moses. Usijifiche fiche huko, jificha waficha, unaona mtumishi unaficha sigara kidogo, mtumishi ashakuona tayari. Kuzimu iko hapo karibu tu na wewe. Mtumishi ana paradiso ya kukuweka. Kama ni toba, toba kamilifu mbele za Bwana. Kama ni kuishi maisha machafu, ishi machafu mbele ya shetani. Halafu ngoje matokeo. Upanga ni ulalie na mimi ni ulalie pia vile vile. Waraka wa Petro wa pili 4. Mungu hakucheka na malaika. Malaika waliasi. Malaika waliasi. Walishuka wakachukua mabibi, wakaendelea kulala nao, wakazaa watoto.
Mungu alisema nini? Alisema haiwezekani. Hawa waliofanya hivyo na waletea gharika na nawatia jehanamu. Malaika waliokuwa jehanamu kwa sababu ya zinaa. Malaika, hatuna muda ya kuingia ndani, lakini ukisoma hiyo orodha yote na uchanganye vitabu utapata kuelewa moyo huu wote. So je, uko kanisani umeokoka kama malaika, lakini unatembea na bibi za wenyewe, unatembea na bwana za wenyewe, unafanya uzinzi ama usherati? Mungu anasema hakusamehe malaika, atakutoa hapo kanisani, atakuweka kuzimu. Unaona kanisa limejaa usherati, hawaingii paradiso hata liwe vipi. Kama malaika waliingia kuzimu kwa sababu ya usherati, wakazana wana wa Adamu, na Mungu aliwaweka kuzimu kwa vifungo waovu. Unaweza kusoma tafadhali?
Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa 4. Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi,
Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi.
bali aliwatupa kuzimu.
Malaika ametenda dhambi, Mungu amemchukua, amemtupa kuzimu, asage meno na apige mayowe huko. Malaika anatengenezwa na moto, mwanadamu anatengenezwa na nini? Mama, usilale, udongo. Udongo. Mwanadamu ni udongo, mifupa, mabuu. Mwanadamu ni mavumbi. Malaika ni moto, wametengenezwa kwa moto. Mwanadamu ni mavumbi. Malaika alitengenezwa kwa moto, anaasi na anatupwa jehanamu na Mungu. Sema mwanadamu, wewe ni nani? Hebu shuka. Hebu tushuke. Mimi ni nani? Hebu tushuke. Zaregelea tena tafadhali.
Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi,
Kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi,
bali aliwatupa kuzimu
bali aliwatupa kuzimu Moses.
katika vifungo vya giza,
Katika vifungo vya giza, kuzimu kuna giza,
wakae humo mpaka ile hukumu.
wakae umo, umo kuzimu wakae mpaka ile siku itakapokuja hukumu. Ni hukumu gani inaongelewa? Hukumu ya mwisho ya ziwa la moto. Sio ndio hukumu ya kwanza. Malaika tayari tunavyoongea hivi kwa uwezo wa Mungu, tunavyoshiriki hivi kupitia Roho wa Mungu, malaika wako kuzimu sahihi, wanateketea, wanasaga meno. Na kuna mtu duniani alishipia hapa akaishi maisha ya anasa, ya anasa bila kutambua kwamba malaika waliasi na wakaingia huko, akaishi maisha ya anasa penye weza kuwa tu waishi. Haujaokoka wewe, maisha yako ni anasa. Ama umeokoka lakini kwa sababu unajifariji umeokoka na bado unaishi maisha ya anasa. Kuna mmoja hapa katika maandiko, kuna wengi katika maandiko hakujua kwamba atakapogeuka kutoka roho itakapoondoka, alafu mwili wake utakapozikwa, hakujua kwamba nafsi yake inarudi huko huko kwa malaika. Ya 16 Luka 19.
Kitabu ni cha Luka 16 mstari wake wa 19. Wakati ukafika yule Luka 16 mstari wa 19.
Ya wanza 19.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
na kitani safi.
na kitani safi. Sasa umevaa nguo ya rangi gani? Naona red. Mama umevaa nguo gani? Ya rangi gani? Lydia amevaa nguo ya red. Ya, kuna huyu tajiri maandiko yanataja paka nguo yenye alikuwa anavaa. Ananileta mimi karibu. Anaonyesha kwamba hii ni kweli kwa sababu umevaa nguo iko na rangi.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi,
na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku.
ambaye aliishi kwa anasa. Aliishi kwa anasa kila siku. So maisha yako ni hivyo, hujaokoka wewe waishi kwa anasa. Hiyo ndio unafaa ujue. Mtu yote ambaye hajaokoka maisha yake anaishi kwa anasa. Kama hujafikia kwa uwezo wa Mungu na rehema za Mungu, wokovu bure kupitia rehema, kwa kugeuka kutoka kwa uovu, hujafikia hapo bado Mungu anakuhesabu wewe na utajiri mko sawa. Wewe unaishi kwa anasa kwa sababu unaishia mwili wako. Kuna kitu unapenda ndani ya moyo, bado kuna kitu unatamani. Ndio maana inakuwa shida kufikia nuru, kukusongeza mpaka kwa ile nuru. Kuna kitu unatamani, hicho kitu ndio kiungu sasa. Endelea tafadhali.
20.
Hapo penye mlango wake
Hapo penye mlango wake
aliishi maskini mmoja,
aliishi maskini mmoja jina lake Lazaro.
jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima.
Lazaro alikuwa na vidonda mwili mzima.
Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka kwa meza ya yule tajiri.
Endelea tafadhali.
Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake. Wakati ukafika, yule maskini akafa,
Wakati ukafika, mwili na nafsi ya maskini zikatengwa.
nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu.
Malaika wakamchukua tu hapo hapo akachukuliwa akapelekwa akae pamoja na Abrahamu.
Yule tajiri naye akafa na akazikwa.
Yule tajiri pia naye akafa, na hapo hapo alipokufa akazikwa
Kule kuzimu
kule kuzimu.
alipokuwa akiteseka,
Alipokuwa akiteseka kuzimu, alitazama juu
alitazama juu, akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake.
akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake.
Hivyo yule tajiri akamwita,
Yule tajiri akamuita Abrahamu,
Baba Abrahamu,
Baba Abrahamu, nihurumie,
nihurumie, na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake
na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wake,
ndani ya maji, aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu
kwa sababu ana maumivu. Tajiri anasema nina maumivu makuu
kwenye moto huu.
kaka hapa kwenye moto huu. Hiyo ndio hali. Usifikirie iko mbali. Haya ndio, hizi ndio tunnel. Tunnel ni kama mapango ambayo tunapitia, ni kama reli unapitia. Unapitia pia Lydia. Hili ndio pango unapitia. Hili ndio pango unapitia. So huyu tajiri aliingia kuzimu. Alafu kuna kitu ambacho hapa uelewe. Hatutaangalia katika undani katika haya, lakini kuna kitu Mungu akusaidie na anisaidie uzidi kuendelea kufunguliwa. Huyu kuzimu, huyu tajiri akiwa kuzimu hasemi hivi, mama tuko pamoja. Hasemi Abraham nisaidie unitoe kwa moto huu. Hasemi hivi. Ukiingia kuzimu hautakuwa na wazo la kutoka. Hasemi hata nisaidie niweze kutubu. Abraham yuko pale, weza muomba mambo mingi hata zaidi ya tone la maji. Si anateketea. Kwa nini asimwambie Abraham nisaidie, niombee, nisaidie niweze kupata toba hapa katika moto huu? Hafikiri hiyo. Kuna kitu ambacho unafaa uelewe mama. Unapokuwa duniani Mungu amekupatia kitu inaitwa dhamira. Hilo dhamira, Lydia, Mungu ameweka ndani ya hiyo dhamira toba, ujue mema na mabaya, alafu utake kutubu. Waona? Ukiendelea kuishi maisha maovu, Mungu anasema hata hiyo dhamira yake ameweka ndani, anasema hata ufai, anaiondoa. Hata ukiwa hai. Ndio maana unakuta umekuwa kwa toba miaka mingi miaka mingi, na wewe unaishi maisha machafu machafu machafu. Mungu anasema huyu mtu ananichezea. Anasema hata dhamira. Hapa tuwe pamoja, hata dhamira sasa ya kujua mema na mabaya Mungu anaitoa. Unakuwa kama mnyama. Umeoa mwanamke, sehemu ya maumbile unajua ni hii, utageuza, utaingia maumbile ambayo sio. Utaenda mashambani, utafuga mbuzi, utapata tu wazo, utashiriki tendo la ndoa na huyo mbuzi. Utakuwa kama mnyama. Kwa nini? Mungu amekuvumilia kwa muda mrefu utubu, na dhamira iko hai, dhamira iko hai. Hii dhamira ikiwa hai ni neema. So mwenye dhambi akiwa hai, mwenye dhambi dhamira yake ikiwa hai, Mungu amekupatia zawadi hiyo dhamira. Dhamira ni conscience ya kujua huyu ni mbuzi, huyu ni ng'ombe, huyu ni mke, nataka nioe huyu mke. Lakini ukiwa umekuwa kwa toba, unafanya mzatu, wasikia neno, wasikia neno, waenda wazini, wasikia neno, wasikia neno, kuna kitu hapo unapenda, wasikia neno, miaka miwili, miaka mitatu, Mungu anasema hata hiyo dhamira ya kujua mema na mabaya naiondoa. Akiondoa wawa mbaya zaidi. Wewe mwana una mke na una wengine umeongeza, na utalala na wanaume, wafuate watoto wadogo uharibu. Kwa nini? Kuna dhamira Mungu ameiondoa. Iko wazi katika maandiko, hatutaenda hapo sana, lakini kuna kitu Mungu anaondoa. So chunga sana. Usipende kukaa tu hapa duniani kama mwenye dhambi. Uko kwa toba tu ama mtakatifu ambapo Mungu anakuambia wacha hii tabia, waendelea nayo.
Mungu anakuambia wacha hii tabia, waendelea nayo. Mungu anachukua hiyo dhamira ya kujua mema na mabaya, anaiondoa. Anasema acha nimuondolee hata yastahili. Huyu mtu hafai kabisa, anaiondoa. Anakaa kwa toba miaka 5. Toba gani? Miaka 6, toba gani? Mungu anasema huyu astahili, anaiondoa hiyo dhamira. Chukua kile ambacho unataka. Si Mungu anachunguza viuno, anachunguza moyo. Hawezi kuwa Roho Mtakatifu anawaka, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Miaka 5 bado uko pale pale. Kuna kitu unapenda zaidi ya neno la Mungu. Mungu anaondoa dhamira. Utaanza kufuata mbwa. Peupe pakavu. Utaanza kuona mbwa anapendeza zaidi ya mke, au unataka hata kuoa, au unataka matamanio ya kuolewa. Wanawake pia kwa hivyo, kuna wanawake wameshiriki tendo la ndoa na mbwa. Kwa nini wameshiriki na mbwa? Ni kwa sababu ndani ya moyo wao wamekataa neno. Wakikataa neno, Mungu anaondoa dhamira. Ishi sasa. Ndio huyu tajiri. Haoni hata mwambie, nisaidie Abraham niondoke kwa moto huu. Hana hiyo. Kwa nini? Imeondolewa. Mapepo walipokuwa wanakutana na Yesu Kristo, mapepo, malaika walioasi, kuna kitu Mungu aliondoa kwao. Mapepo yanakuja, hatutasoma lakini ukiangalia katika Marko 5, hii ni tahadhari kwa mwenye dhambi. Mapepo yanakuja, yanapiga magoti kwa Yesu, yanamsujudia, alafu yanasema turuhusu tuingie kwa wale nguruwe. Hilo ni ombi. Hata hakuna hata kujaribu tu, Yesu tuhurumie, tupatie toba. Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Kwa nini? Imeondolewa. Hawawazi, hawafikiri kuhusiana na toba. Hata wewe kuwa hapa hai kufikiria nafaa nitubu, hiyo ni neema Mungu amekupatia. Unakutanaje na Yesu na waombe hata tusaidie, hata kama haiwezekani, tusaidie tutubu. Hata Yesu awaambia haiwezekani, hata hawafikiri kuhusiana na hiyo. Kwa nini? Kuna kitu kimeondolewa. Ndio huyu tajiri analia jehanamu. Alipokuwa duniani alijua kuna siku ataikuwa katika atabikwa mavumbi, lakini alianza kususia, aliishi maisha ya mwili. Je, huyu tajiri anafanana na wewe? Huyu tajiri anafanana na servant, mimi. Wewe servant umeokolewa, lakini hauishi katika uaminifu, hautembei katika uaminifu. Na unajichukulia niko sawa tu. Mimi niko ondoa hicho kipimo, niondoe hicho kipimo, nisiishi na hicho kipimo. Nijue mimi ni mvumbi na kuna siku kama sitaishi vyema nitajipata kuzimu. Ndani ya Kristo, nje ya Kristo. So kabla hiyo dhamira haijaondolewa, Lydia, mama, Maithia na wengine, Moses, kabla hiyo dhamira Mungu hajaiondoa, patana naye katika toba. Hii inamaanisha inafaa uwe sincere, mkweli, mkweli. Nikiwa bado niko na wanawake hapa, wanaume hapa, nisije niombe waendeleaje? Unajua hali yangu kidogo, eleza wanawake, wanaume bado wako hapa, nisaidieni kwa maombi. Bado endelea kulewa, unasema nalewa. Hii bado sijaishinda, hii bado sijapata toba. So huyu tajiri hiyo iliondolewa, haombi apewe toba, haombi apewe aondolewe kwa moto, anaomba tone la maji. Tone la maji litamsaidia nini? Anasema ndani ya mawazo apoeshe nini? Haya, umewekewa tone la maji, mfano umewekewa, uendelea kuteketea, utataka tone lingine, si ndio? Utataka lingine. So haoni toba, hautakumbuka. Hiyo neema inaondolewa. So hilo nafikiri ni himizo kwa wale ambao bado wana mark time, wako tu hapo hapo katika toba. Mama, tuko pamoja. Na wale ambao wanaona wako na muda, na wale pia ambao wameokoka lakini bado tunasusia, aidha katika amri za Mungu na katika utakatifu ama katika ulegevu katika kazi zile za Yesu Kristo, hiyo neema itaondolewa. So kuzimu kuna moto, kuna mateso. Na pia tuangalia Marko, ufikia hapo tu ni sawa. Ukizidi kusoma katika hiyo Luka, huyo tajiri anaomba ndugu zake wapelekewe habari. Unaweza kusoma? Anaomba ndugu zake wapelekewe habari. Asemi yeye. Lydia, ukiingia kuzimu hautasema wewe. Hiyo dhamira imeondolewa. Utaanza kufikiria wale ndugu zako duniani, utaanza kufikiria rafiki zako duniani, utafikiria ushirika wa Africa Repent Tanzania na Kenya ama sehemu zingine zote. Utafikiria Moses, yale mahubiri Roho Mtakatifu alikuwa anakuhubiria, venye Roho Mtakatifu alikuwa ananena, utakumbuka. Utakumbuka kila kitu na utajuta kweli.
Utajuta kweli. Hizi time zote utakumbuka. Mimi vile vile. Mama utakumbuka, Petro utakumbuka. Utakumbuka venye Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia wacha tabia hii ndani ya Kristo, wacha tabia hii, usienende na hii njia. Utakumbuka kila kitu. Utajiri alikumbuka ndugu zake. Kawa anasema ndugu zake wasije mahali hapa. Yeye akumbuki nafsi yake. Kwa sababu gani? Neema hiyo imetolewa na haiwezekani. So kwa ajili ya muda hata tusome tu Marko 9. Ukipata muda unaweza soma hiyo Luka 16, 19 yote mpaka 31 huko. Tunaweza angalia Marko ni nini kipo kuzimu. Marko 9 mstari wa 43. Marko 9:43.
Kitabu ni cha Marko 9 mstari wake wa 43. Kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi,
Kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, Yesu anasema ukate.
ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja
Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja
kuliko kuwa na mikono miwili
kuliko kuwa na mikono miwili
lakini ukaingia jehanamu,
lakini ukaingia jehanamu.
mahali ambapo moto wake hauzimiki
Jehanamu ni mahali ambapo moto hauzimiki.
wala funza wake hawafi.
Jehanamu ni mahali ambapo moto hauzimiki na wala funza hawafi. Funza wanakukula miguu, funza wanakula mwili, wanakula masikio, wanakula kichwa, wanakula ubongo. Funza wanakukula tu. Na huku unaendelea kuteketea, unaendelea kuteketea, unaendelea kuteketea. So hii ndio sura ya jehanamu. Mwenye dhambi, wakati moyo wako muovu, wakati moyo wako servant mtakatifu ambaye si mwaminifu, wakati nafsi yako itaondoka kwa mwili, utaenda kutana nao funza. Mama, tuko pamoja? Utaenda kutana nao funza. Utaenda kutana nao funza. Funza hawafi na moto ambao hauzimiki. So hayo ndio yale yako jehanamu. Funza wafi na moto hauzimiki. Tukiangalia hata Isaia inaongea kuhusiana na funza hao hao, Isaia 14 mstari wa 11, Isaia 14 mstari wa 11 inaongea kuhusiana na funza hao hao.
Kitabu ni cha Isaia 14 mstari wake wa 11. Majivuno yako yote yameshushwa mpaka kuzimu,
Majivuno yako yote yameshushwa mpaka kuzimu,
pamoja na kelele ya vinubi vyako.
pamoja na kelele ya vinubi vyako.
Mafunza yametanda chini yako.
Funza kuzimu, funza wanatanda chini chini, inakuwa kama mkeka. Lydia, funza anakuwa godoro. Hapo ndo mahali mtu mwovu anaenda. Funza wanakuwa chini. Funza si kitu. Juzi tumeangalia, hata Mungu ameruhusu, tumeangalia madhara ya funza kwa YouTube tukiwa nyumbani na mke wangu. Hiyo jioni hakula. Na haikuwa sana, ilikuwa tu kidogo. Funza wanakula vipi? Funza ni wanyama wabaya. Haya, tuangalie. Tukaangalia picha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuona venye funza wanakula miguu, wanatolewa hivi. Akula. Hiyo jioni hakula na ananyonyesha. Ilikuwa lazima ale, lakini alifika mahali roho imechafuka kabisa. Najaribu tu kuleta picha gani? Jaribu kuchukua muda, ingia katika mitandao, andika madhara ya funza ama funza venye wanafanya, utaona penye hiyo picha. Alafu sasa rudi katika kuzimu, wakati ukifa tu pa wenda kutenda sasa nao funza ambao Mungu anasema wako chini, ni kama godoro, walalia funza chini, si chini tu peke yake, juu pia wako. Alafu moto unakuteketeza. Hiki ndio kilio ile tajiri alikuwa analia. Funza uweza kuwa umeumbwa na miguu yote, upate funza wa kutafune vizuri, unaenda kukatwa miguu yote unakuwa mlemavu. Wale ambao wanajua funza wanajua. So Mungu akisema kuzimu, mahali angapo wewe unaenda, muovu anaenda hapo. Aidha niache mambo ya dunia ama niendelee na mambo ya dunia, lakini nikiona funza kwa YouTube ama kwa nione funza, alafu nione hawa ndio naenda kuwalalia wakikuumauma na ukitobolewa chini na juu na moto unaendelea kuwaka, ukisaga meno huko, Alafu niangalie ni nini ambacho kitanisababisha basi hapa duniani nisiachane nacho, niachane nacho completely, ama nisiachane nacho niingie katika hili shimo la mafunza. Nini ambacho kitakufanya uendelee? Ni uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka. Wachana nayo. Ni kutotii wazazi, wacha. Ni matusi, wacha. Nenda kwa magoti, mlilie Kristo akupatie nguvu za kuacha. Nitaacha vipi hii tabia? Jana nimekutana na mtu mmoja. Mtu mmoja ambaye nilikutana naye siku moja, na nashukuru Mungu nilikutana naye akawa anaomba pesa. Nisaidie pesa nile chapati, nisaidie pesa ninywe chai. Kajua mtu ni mlevi na ataenda kulewa. Tukaongea naye, tukaongea. Roho Mungu akawa anaongea kweli wako kwa dhambi hizi. Hii ni pigo la Mungu. Sema liko kulala, kazi mimi nimeharibikiwa na maisha. Anambia wewe ni mlevi. Sema kweli ulevi umeharibu maisha yangu kabisa kabisa kabisa. Lakini siwezi kuacha. Nimejaribu kuacha siwezi. Kaambia huwezi kuacha kweli. Hauwezi, hauna nguvu. Kashiriki neno tukaomba. Nilikuwa na kitu tu kidogo, kwa neema ya Mungu, Mungu akamsaidia. Katoka. Kaja nikakutana naye tena. Kuna mahali nilikuwa nafanya shughuli, kakaa nikamwambia nisaidie hapa, kasaidiana saidiana saidiana, okay. Chochote kile Mungu akampatia. Tukawa tunaendelea hivi. Siku moja tukaja tukakaa chini. Nikiwa naendelea tu shughuli huko nje, tukaja tukakaa naye chini. Alikuwa anapita, anaitwa Patrick. Ambia alikuwa ameshikwa na mugokana kula hizo vitu vyote. Maisha yake yameharibika kabisa. Hana mahali pa kulala, hana kazi, hana chochote venye unasikia. Ambia sasa tukae tusikize neno alafu tuendelee na kazi. Kaendelea, Mungu akampa kile ambacho alikuwa amekusudia mpe. Tukaomba na tukasoma neno. Tukisoma neno alikuwa anasinzia. Kumbe ni mugoka, amekula, amekula, amekunywa, maisha yake yamekuwa hivyo. Alikuwa mpaka nikafikiri mtu ana mapepo na najua mwenye dhambi ako na mapepo. Kashiriki lakini neno tukamaliza, tukaomba, tukaachana. Kuja kukutana naye ndo alikuwa ananitafuta pale kazi sasa. Kuja kukutana naye naona amebadilika. Ambaye endeleaje? Ananiambia tangu tuombe na kusikia neno Mungu amenisaidia. Mama tuko pamoja. Nimeziwacha hizo, yani sijarudilia. Kafikira pengine huyu mtu ananidanganya. Lakini kimwangalia na huyu mtu amebadilika kweli. Sema kweli, ulibadilika vipi? Sasa Mungu ananisaidia. Kajua kweli Mungu anamsaidia. Jana, okay, tukawa tujaona tuonane, hatu lakini sigara ilikuwa inamsumbua. Tukawa tuonane tuonane tuonane. Jana tukaonana naye. Jana nikienda shughuli namuona amekaa kwa pikipiki. Nasema Mungu amemsafisha, amekaa kwa pikipiki. Kaambia ni wewe. Mimi hata sikuwa naamini ni yeye. Kwa sababu nani atakupatia pikipiki? Kama uko kuna pikipiki, kuna mtu amenithamini akanipatia pikipiki nifanye nao kibarua. Huyo mtu sasa anidai, amesafishika. Hata ni ngumu kukumbatia watu kama hao, lakini tulikumbatiana vizuri sana. Amebadilika, yuko responsible sahihi. Alikuwa mtu na viatu ni hivyo, nguo ni hivyo, hana mahali pa kulala ni hivyo tu, mtu mchafu tu hivi. Lakini ametakasika, yuko kwa pikipiki yake, anangoja mtu mwenye akili zake aje ambebe ampeleke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikashuka nikasema, we si mtu ambaye nimekuwa nikimwona pengine matunda mazuri ana eti kuendelea kwa nini? Niangalie neno la Mungu nafanyaje kazi na nikukutana naye hata lakini tushiriki, lakini kumbe hilo neno linafanya kazi katika moyo wake. Mungu akapenda tukashiriki hata neno lingine. So Mungu analeta hii point kwa nini? Unaposongea kwa Mungu, unapojitiisha kwa Mungu, Mungu anasema wamkimbia nani? Ibilisi. Sawa sawa, wamkimbiaje Ibilisi? Unapoomba mwenye dhambi, unapoomba, unapomlilia Mungu Moses, usingangane kutoa kitu kwa maisha yako, utaweza. Mungu anasema msongelee. Unapomlilia Mungu uzinzi, siutaki uzinzi lakini sina nguvu. Ulevi, wanawake, pombe, hasira, matusi, Mungu nisaidie, Mungu nirehemu, Mungu nisaidie. Unapoendelea hivi na kusikia neno, wamsongelea Mungu na wamkimbia nani? Shetani ni nani? Dhambi. Unasikia ulevi? Pa, hakuna. Uzinzi umeondolewa na kuna sisi zini. Kwa nini? Ni kwa sababu umeweka moyo wako chini, ukijinyenyekeza kumtafuta Mungu, na unapozidi kusongea kwa Mungu tu, hiyo ndio inafanya uache pombe. Ukizidi kusongea kwa neno, hiyo ndio inakufanya uache usherati. Tamaa ya usherati inatolewa pale inawekwa kando. Shetani na tamaa zake anatolewa.
Ametolewa vipi? Umejisongeza kwa neema ya Mungu, moyo wako kwa kuomba, kwa kukiri, kwa kutubu. Hiyo ndio kazi yako. Unapozidi kusongea, Mungu anakusongelea. Alafu uchafu unafanya nini? Unaondoka. Unashindwa hata sijui aliacha vipi muguka. Aliacha muguka, anashindwa hajui venye aliacha. Lakini kwa sababu anaposongea kwa neema ya Mungu, shetani anamkimbia. Muguka inaondoka. Vitu vingine vinaondoka. Hiyo ndio siri ya kuacha. Bwana Yesu asifiwe. So kama yeye aliacha bila nguvu zake kwa neno, Mungu anataka pia ufanye hivi. So hauna choice ya kuingia jehanamu, maana yake kuna funza. Chini Isaia 14:11.
Majivuno yako yote yameshushwa mpaka kuzimu,
Majivuno yako yote yameshushwa mpaka kuzimu,
pamoja na kelele ya vinubi vyako.
pamoja na kelele ya vinubi vyako.
Mafunza yametanda chini yako,
Mafunza chini yako
na minyoo imekufunika.
na minyoo imekufinika. Mafunza na minyoo imekufinika. Mbona niende nikalale na funza na minyoo? Mbona nikatumie mattress kama mattress ya funza na naweza kulala kwa kifua cha Abrahamu? Nini chanifanya hapa duniani hapa katikati ya nini nakufanya? Hakuna kitu kinakufanya. Naweza soma hiyo ndio hali ya jehanamu, Ufunuo 9 mstari wa kwanza. Jehanamu pia kuna moshi. Tumeona kuna kusaga meno, kuna funza, kuna moto ambao uzimiki. Jehanamu kuna mapepo, kuna moshi. Unaweza kusoma tafadhali Ufunuo 9. Ufunuo 9 unaweza anza mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Ufunuo 9 kuanzia mstari wa kwanza. Malaika wa tano akaipiga tarumbeta yake,
Malaika watano akaipiga tarumbeta yake,
nami nikaona nyota iliyokuwa imeanguka toka angani hadi ardhini.
nami nikaona nyota iliyoanguka.
Nyota hiyo ilipewa ufunguo wa lile shimo.
Nyota ni malaika, alipewa ufunguo wa lile shimo.
Alipolifungua hilo shimo,
Nyota ambayo ni malaika alipofungua hilo shimo la kuzimu.
moshi ukapanda kutoka humo kama moshi wa tanuru kubwa sana.
So jana kuna moshi, moshi mkubwa sana unaenda kutana nao. Mwovu yoyote anaenda kutana na moshi mkubwa sana. So mama, inafaa ufikirie funza, kusaga meno, inafaa ufikirie Lidia moshi mkubwa sana. Endelea.
Alipolifungua hilo shimo,
Alipolifungua hilo shimo,
moshi ukapanda kutoka humo kama moshi wa tanuru kubwa sana.
moshi ukapanda toka humo kama moshi wa tanuri mkubwa sana.
Jua na anga vikatiwa giza na ule moshi.
Huo moshi ukatia jua giza. Ina maana ni moshi mkubwa sana. So jana kuna moshi mkubwa sana. Huo moshi unaenda kutana nao muovu yoyote yule. Tatu.
Jua na anga vikatiwa giza na ule moshi uliotoka katika hilo shimo. Ndipo katika ule moshi wakatoka nzige
Jana kuna nzige, kuna moshi na kuna nzige.
wakaenda juu ya nchi,
Wakaenda juu ya nchi,
nao wakapewa nguvu kama zile za nge wa duniani.
wakapewa nguvu kama za inge wa duniani. So jana kuna moshi, jana kuna funza, jana kuna nzige, jana kuna kusaga meno, jana kuna mateso, utataka maji. Jana umetolewa akili ya kutaka kutoka pale, umetolewa akili ya kutubu. Jana mbona nikakutana naye mateso yote? Nilikuwa nafanya nini duniani? Ulikuwa unafanya nini duniani? Lini utajilaumu maisha yako yote? Jana unakumbuka zile sermon Mungu alikuwa anakuhubiria. Unakumbuka yale maonyo Mungu alikuwa ananipatia na anakupatia. So hayo ndio yako jana. Ukiangalia Isaia pia inaongea kuhusiana na hiyo. Isaia 5, jana niko na tamaa. Isaia 5 mstari wa 14. Hatuko mbali kumaliza. Jana niko na tamaa. So hilo shimo linakutamani, huo moto unakutamani, au nzige wanakutamani, au funza wanakutamani Lydia. Huko kusaga meno kuna kutamani, na kupiga makelele kuna kutamani. Kwa nini? Nini inanipeleka huko? Nini inanipeleka huko? Naweza kusoma Isaia 5 mstari wa 14.
Kitabu ni cha Isaia 5 mstari wake wa 14.
Kwa hiyo kaburi limeongeza hamu yake
Kwa hiyo kaburi limeongeza hamu yake
na kupanua mdomo wake bila kikomo.
na kupanua mdomo wake bila kikomo.
Ndani mwake watashuka wakuu wao na wingi wa watu.
Ndani yake watashuka. Rejelea ndani yake.
Ndani yake watashuka wakuu wao
Ndani yake watashuka wakuu wao na wingi wa watu.
na wingi wa watu.
Tunaweza soma hiyo toleo lako, kuna neno hapo. Isaia 5 mstari wa 14.
Isaia 5 mstari wake wa 14.
Tafadhali.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake.
Kuzimu, hilo ndio neno kuzimu. So mama, kama uko mahali hapa, Moses uko mahali hapa, Lydia na wengine, Faraja, mko hapa duniani, sawa, na hamna tamanio la kupata toba kwa ukamilifu na kutoa matunda, Kristo aumbwe kwa imani, kuzimu inakutamani. Waelewa? Kuzimu kuna kutamani. Kama hautatamani vya mbinguni, Mungu anasema kuzimu inakutamani. So kuzimu tayari inakutamani. Sasa nione mimi kama sitatamani niondoke katika uovu na katika dhambi. Kama hilo halitakuwa tamanio lako, Yesu Kristo aumbwe ndani ya moyo. Mungu anasema kuzimu inakutamani tayari. Hii tamaa ya kuzimu Mungu atakuachilia. Kuzimu iko na tamaa, mafunzo wanakutamani, nzige wanakutamani. Kwa nini? Ni kwa sababu natamani mambo ya dunia, basi kuzimu pia inakutamani. Hiyo ndio hukumu ya mwenye dhambi. Umeokolewa hapa duniani, mimi na wewe watakatifu kwa neema ya Mungu. Kuzimu inakutamani pia. Kwa sababu gani? Kuna evil servant, mtumishi ambaye ni muovu, aliokoka lakini ni muovu. Mungu anasema kuzimu inakutamani. Nimeokoka, umeokoka, tamani kuendelea kukaa katika toba, na si toba tu kwa wengine, toba kwako kabla haijaenda kwa wengine. Kutembea katika utakatifu na haki na amri za Mungu bila kugeuka. So kuzimu ina tamaa. Endelea.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahia miongoni mwao kushuka na kuingia humo.
Ya hivyo ndio Mungu anasema kuzimu kuna kutamani. Kuzimu kuna kutamani. So tufanye nini? Tufanye nini? Ya Mungu anataka utubu. Ukiangalia Isaia hapo hapo pia, hiyo toleo, hiyo Biblia umesoma tafadhali, Isaia 14:9. Kuzimu hakukutamani tu, kuzimu kunataka kukupokea mama, kunataka kukulaki. Kukulaki ni sawa na baba ametoka kazini, mtoto wake amengoja akiuliza baba, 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 imefika saa 1 baba ameingia, mtoto wake yuko tayari kumlaki babake. So kuzimu kunataka hivyo, kuna kutamani na kunataka kukulaki. Kutamani ni kwamba namtamani aje, namtamani aje, namtamani aje, alafu akifa tu pa mwili 6 futi 6, nafsi inaingia kuzimu, faa kuzimu inafurahi, inashangilia. Hiyo ndio kukulaki. Ili kutamani kwanza, kwa sababu kutamani toba, hukutamani vitu vya mbinguni. Kuzimu inakutamani, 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 alafu unakufa pa jana unaingia kuzimu, inasema namlaki, unapokelewa. Unaweza kusoma 14, Isaia 14:9.
Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako,
Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako,
ili kukulaki utakapokuja.
ili kukulaki utakapokuja. Kuzimu inakutamani, alafu inasema ile time utatoka tu duniani pali dia. Kuzimu inasema na kulaki, kwa sababu imekutamani, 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 na toba yako matunda yanaonekanaje? Natamani Yesu aumwe hata leo, natamani kesho Yesu Kristo aumwe. Inaonekanaje? Naomba, nasoma neno, nasikiza neno.
Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, Naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
So hiyo ndio first judgment. Mtu mwovu akifa anaingia kuzimu. Kiingia kuzimu anafufuliwa, ufufuo wa pili, alafu unaingia katika ziwa la moto. Sasa Ufunuo 21 unaweza soma Ufunuo 21:15 anza 12. Ufunuo 10 na samani, Ufunuo 20 anza 12.
Kitabu ni cha Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 12. Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama.
wakiwa wamesimama.
So baada ya kufa utafufuka. Umeingia jehanamu, utatolewa huko. Hiyo jehanamu ni hukumu ya kwanza. Hao funzo umesikia, huo moto, hiyo ni hukumu ya kwanza. Hakuna, hiyo ni kama unaonjeshwa. So hiki kionjo chenyewe kinanisumbua, sikitaki hiki kionjo. Na Mungu anasema hajaanza hata kukuadhibu, hajaanza kukupatia hukumu unayostahili. So utakapokufa ukiwa kuzimu, Mungu atakutoa. Ndio tunaangalia judgment ya pili. Judgment ya kwanza ni kuzimu, kuna judgment ya pili tunaiongelea kwa wenye dhambi. Alafu nione hili pigo la kwanza ni jehanamu na hili pigo la pili ni ziwa la moto. Nione mapigo haya yote niko tayari kustahimili. Uko tayari kustahimili kwa sababu ya uovu kama unaendelea nao, niko tayari kustahimili. Pigo la kwanza hata halijaisha sawa. Hakuna muda unaweza pigo la kwanza kwa ukamilifu. Angalia pigo la pili, second judgment. Naweza kusoma tafadhali?
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo
Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wafu wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Mungu anasema vitabu vikafunguliwa, wafu wamefufuliwa, vitabu vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao
Wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao, watakatifu na wenye dhambi wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Endelea.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. 13.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, mauti na kuzimu. Kuzimu ni hukumu ya kwanza, first judgment. Mauti na kuzimu zikawatoa wale wenye dhambi. Mama wameingia kuzimu, wanatolewa sasa. Wameteseka kuzimu, wanatolewa kuzimu. Wanapelekwa wapi? Wanapelekwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo wahukumiwe, na majina yao yatakosa katika kitabu cha uzima kwa sababu wametoka kuzimu. Uchungu kiasi gani? Natolewa kwa nzige, natolewa kwa kusaga meno, nikifikiria napelekwa mahali pazuri, natolewa kwa hayo yote, moshi, mapepo yako huko ndani, natolewa hapo, alafu napelekwa, nafikiria napelekwa mahali pazuri, walipelekwa mahali pabaya zaidi. Endelea.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu
Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
waliokuwamo ndani yake. Kisha kila mtu
Kila
akahukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda.
mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda. Mtakatifu yale ametenda, mwenye dhambi yale ametenda. Watenda nini hapa? Mungu anasema hayo umeyatenda utahukumiwa nayo. Endelea 14.
Kisha mauti na kuzimu
Mauti na kuzimu
zikatupwa katika ziwa la moto.
zikatupwa, mauti ikatupwa, kuzimu ikatupwa katika ziwa. Kuna ziwa. So kuzimu mahali wenye dhambi wanaingia first judgment. Kuzimu inachukuliwa inawekwa katika ziwa la moto. Endelea.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili. Hii ndiyo mauti ya pili, yani ilo ziwa la moto. Samahani, mstari wa 15.
Iwapo mtu jina lake halikuonekana
Iwapo mtu jina lake alikuonekana
katika kile kitabu cha uzima,
Katika kile kitabu cha uzima
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Hilo ziwa la moto, hilo ziwa la moto. Hiyo ndio mauti ya pili. So judgment ya kwanza kwa mwenye dhambi ni Jehanamu, judgment ya pili ni ziwa la moto. Biblia ya Kimombo 21 mstari wa 8 Ufunuo inasema,
Ufunuo 21 mstari wake wa 8.
but the fearful, the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake, shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone. Brimstone ni mawe. Brimstone ni mawe, which is the second death. So katika hili ziwa, waweza soma Kiswahili, wanaingia kina nani? Kuna mawe yanaanguka kutoka juu, yanakupiga kichwa, yanakuregesha ndani. Sawa sawa, yule tajiri alikuwa analia moto. Mungu anasema kuna ziwa mama, kuna ziwa la moto. Ukiwa unazama kwa ziwa, wao unataka uje juu. Lakini sasa huu ni moto Lydia. Ukiingia hivi, yanaingia kwa nini? Mdomo, yanachoma koo, yanachoma mpaka tumbo. Wasikia joto kwa tumbo. Wataka uinue kichwa, upumue kidogo. Jiwe linatoka huko juu, brimstone ni jiwe la moto. Linakupiga kichwa pa, linakuregesha tena chini, warudi chini tena. Moto vile vile kama maji yanaingia kwa masikio, yanakuchoma masikio, yanatoka kwa mapua, wafungua mdomo hivi yanatoka. Wahisi hapana, nachomeka, nataka niinue kichwa juu, nipumue kidogo. Brimstone ni mawe yanatoka huko juu, yanapiga kichwa chako tena, unaregeshwa chini milele milele. So unaona, mbona nifikie maisha haya? Mungu hataki ufikie maisha haya. Mungu anakuambia, ananiambia hatua ya kwanza ambao wengi wetu hapa tumekuwa katika hiyo hatua. Hatua ya kwanza ni kukiri dhambi zako, kuzikiri mbele za Bwana bila kuacha chochote hapa Lydia, bila kuacha chochote. Kuna nimekuja tunakiri, nimekuja. Angalia hiyo judgment ya kwanza, kuzimu. Angalia judgment ya pili, ziwa la moto. Alafu sasa ndo naja kwa Bwana, kile ambacho kinanipeleka huko ndicho ambacho kiko ndani yako. Kiseme mbele za Bwana, sema. Na unaposema, hatua ya pili ni kuachana nayo. Hatua ya kwanza ni kukiri. Methali tafadhali, Methali 28 mstari wa 13. Kukiri, kusema nimezini, nimeua, nimetukana, nimelewa, nimefanya hivi, sijaheshimu wazazi, nimeiba, nimesengenya, nimetamani wake za wenyewe, nimetamani waume wa wenyewe katika moyo. Mungu nihurumie, nimetoa mimba, nimeasi, sijaheshimu mamlaka, nimekuwa mwenye kiburi, nimekuwa mtu mchafu. Inafaa uje hivi mbele za Mungu. Taja uovu wako bila kuacha chochote katika moyo wako. Soma tafadhali.
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
bali mtu yoyote, Mungu anasema ukiungama, ukiziungama, ukizisema utapata rehema. Ukizisema Lydia, kutoka kwa moyo wako wote, faraja, moyo wako wote, bila kuacha chochote na bila kutaka kuendelea na chochote katika moyo, katika moyo, yani sitaki na sitaki, na wazisema mbele za Mungu, Mungu anasema utapata rehema bila kuzificha, utapata rehema. Unaziungama na unaziwacha. Hatua ya pili ni kutubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni kuacha. Ezekieli 18 mstari wa 30 ni kuacha na kuzitupilia mbali. Eti nini anipeleka jehanamu? Eti hii kiburi iko hapa. Mungu anakuambia kiri, wachana nayo, tupilia mbali. Kwako na kwangu vile vile. Nini inakupeleka jehanamu sasa mama? Lydia Moses, nini inakupeleka jehanamu? Mungu anakuambia itaje, pili anakuambia achana nayo, tatu anakuambia eka imani kwa Yesu Kristo. Hizo dhambi ziondolewe, zifunikwe, zioshwe, uanze maisha mapya. Unaweza kusoma tafadhali?
Ezekieli 18 mstari wa 30.
Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo yeye nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja Sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Mungu anakuambia tubu. Mungu ananiambia tubu. Kutubu ni nini? Ili nisiingie katika jehanamu, nisiingie kwa ziwa la moto. Mungu anakuambia tubu. Sahihi. Mungu anakuambia tubu, Lydia. Kutubu ni nini?
geukeni kutoka makosa yenu yote,
Kugeuka kutoka makosa yote. Hivyo ndio Mungu anakuambia. Utaki jehanamu, hukumu ya kwanza. Utaki ziwa la moto, zitaje, ziseme, alafu wachana nazo, geuka kutoka kwa hayo. Hiyo ni Mungu anakuambia, na yeye atakutia nguvu. Endelea.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Hii toba inaanzia wapi, Lydia? Inaanzia kwa moyo. Moyo, kama niko na kitu chochote hapa na kinanizuia, hiki paka nikiseme na nikiwache, nuru itaingia. Lakini nikiona natubu natubu, lakini kuna kitu sijaachilia, sioni matunda yanaonekana vivyo, kuna kitu umeshika hapa. Aidha bado niko na tamaa na wanawake na wanaume, umeizuia huko. Aidha pombe, aidha ulimwengu kidogo, umeizuia alafu natubu. Uongo. Haitakuwa hivyo. Mungu anakuambia kiri, anaona moyo wako na anaona viuno vyako, anaona moyo wako na viuno vyako, alafu anakuambia wacha, alafu anakuambia tupilia mbali huo uchafu. Naweza soma 31, tupilieni mbali.
Tupilieni mbali makosa yenu yote
Tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe,
Kwa nini mfe?
ee nyumba ya Israeli?
Nyumba ya Israeli. Hiyo ndio hatua ya pili, kutubu. Bidii ya kutubu, kutubu kwa ukamilifu. Hatua ya tatu ni kuamini sadaka ambayo Mungu ametoa. Tamalizia na hapo Yohana 3 mstari wa 16. Mungu alimtoa Yesu. Yesu alitolewa. Dhambi zako zote Lydia zikaekwa kwa Yesu. Dhambi zako zote Moses, Maithia, mama, Faraja na wengine wote ambao pia wanasikia, Mungu akaziweka kwa Yesu Kristo dhambi zako zote. Akaweka katika hii sadaka ya dhambi. Yesu akahukumiwa. Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu alitupenda tukiwa katika dhambi,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie Yesu Kristo asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu kwa nini? Dhambi zako na dhambi zangu. Yesu alitolewa baada ya kukiri dhambi, baada ya kutubu kuachana nayo. Niamini kwamba Yesu ametolewa kwa ajili ya dhambi zangu, ziondolewe na zako pia. Niamini Yesu amechukua dhambi zangu. Niamini Yesu ameosha dhambi zako, haziko tena, na una connection na kitu chochote ambacho kinakupeleka jehanamu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika, dhambi zako zikaoshwa, dhambi zako zikaoshwa. Mathayo tukimalizia 26-28, damu ilitoka kwa mishipa ya Yesu Kristo, Lydia. Damu ilitoka kwa mikono ya Yesu Kristo. Damu ilitoka kwa kichwa cha Yesu Kristo. Damu ilitoka kwa mgongo wa Yesu Kristo. Damu ilitoka kwa ubavu wa Yesu Kristo. Damu hiyo yote ilitolewa ili dhambi zako na zangu zioshwe. Tushinde dhambi, tushinde mauti, tushinde kifo, tushinde jehanamu, tushinde ziwa la moto. Damu ilimwagika. Hii damu weka imani, Lydia. Hii damu weka imani uoshwe. Hii damu weka imani mama, Moses, Faraja na wengine. Weka imani kwa hii damu iliyomwagika ili dhambi zako zioshwe, uanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Tafadhali.
Mathayo 26 mstari wake wa 28.
Mathayo 26:28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Hii ndiyo damu yangu ya agano, Yesu anasema,
imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo, imwagikayo, ishamwagika, imwagikayo kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Yesu alipomwaga damu alikuondolea dhambi. Tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa sababu umetuonyesha kifo cha mtu mwovu, katuonyesha Bwana mengi ambayo Bwana Hatungeyajua kama si Roho wako Mtakatifu Bwana, kama si neno lako Bwana. Mungu tusaidie neno hili liweze kufanya kazi sawa sawa na inavyokupendeza Bwana. Ongea na wenye dhambi, ongea na watakatifu, wasio watumishi ambao ni waovu wakajipata jehanamu Bwana. Ee Mungu, tuhurumie Bwana. Mungu, fanya kazi katika neno hili Bwana lako. Mungu, Roho wako Mtakatifu Bwana, wacha kaamshe watu waone picha halisi ya kinachotungojea Bwana. Ondoa upuuzaji Bwana, ondoa majivuno, ondoa kiburi, ondoa kila aina ya uchafu Bwana ndani ya mioyo yetu, ili upate kutukuka. Wale ambao wanafuatizia kwa mitandao Bwana, nenda ukakutane nao Bwana. Wale ambao hawajafika Bwana, kakutane nao katika mitandaoni. Wewe ndio Jehova, wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nenda ukatukuke kwa nafsi zote. Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu tumeomba na tukiamini. Seme neema, by the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and the glory are yours forever and ever. Amen. Asante.